Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU ametoa onyo kali kwa WAHOUTH wa Yemen.
אנחנו עשינו זאת בתגובה להתקפות החוזרות ונשנות של החות'ים על מטרות אזרחיות בישראל.
Anasema WAHOUTH wanajifunza na watajifunza kwa njia ngumu kwamba yeyote anayeshambulia Israel hulipa gharama kubwa sana, anasema Benjamin NETANYAHU, waziri mkuu wa Israel.
לפנות בוקר חיל האוויר תקף מטרות אסטרטגיות של החות'ים בנמל חודיידה ובעומק תימן. אנחנו עשינו זאת בתגובה להתקפות החוזרות ונשנות של החות'ים על מטרות אזרחיות.
Shambulizi la angani la Israel mapema siku ya Alhamisi katika ukanda wa Gaza limewaua watu watano wakiwemo wavulana wawili na wanawake wawili na kujeruhi saba. Israel pia imefanya operesheni nchini Yemen ikishambulia bandari na miundombinu ya nishati ambapo watu 9 wameuawa. Wakati huo huo, shirika la Human Rights Watch limeishutumu Israel kwa mauaji halaiki ya Wapalestina. Rais Vladimir Putin pia ametaka Israel iondoe vikosi vyake kutoka nchini Syria. Watu waliouawa na kujeruhiwa katika shambulizi la Israel kwenye kambi ya wahamiaji ya Maghazi katika ukanda wa Gaza walipelekwa katika hospitali ya Aqsa ambapo maafisa walithibitisha vifo vyao. Mwandishi wa shirika la habari la Associated Press alihesabu miili mitano ya waliouawa. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Wapalestina inayodhibitiwa na Hamas huko Gaza, idadi ya vifo kutokana na vita ukanda wa Gaza imezidi 45,000. Wizara hiyo haijatofautisha kati ya vifo vya wanamgambo na raia, lakini imesema nusu ya waliouawa ni wanawake na watoto. Mapema Alhamisi, Israel imeshambulia ngome ya waasi wa Kihuthi huko Yemen na kusababisha vifo vya watu 9, na kulingana na maafisa wa Israel, jeshi la Israel lilisema operesheni hiyo ilipangwa awali na ilihusisha karibia ndege za kivita 14 na makombora mengine muhimu. Mashambulizi haya yalitokea wakati kombora lililofyatuliwa na waasi wa Kihuthi kutoka Yemen likidunguliwa, lakini vipande vyake vilianguka na kuharibu vibaya shule moja katika mji wa Tel Aviv. Lakini Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU akatoa onyo kali kwa waasi wa Kihuthi kufuatia shambulizi hilo. Anasema baada ya Hamas, Hezbollah na utawala wa Assad wa Syria, WAHOUTH ndio kundi la mwisho lililosalia katika mhimili wa uovu wa Iran. Wanajifunza na watajifunza kwa njia ngumu sana kwamba yeyote anayeshambulia Israel atalipa gharama kubwa sana, amesema NETANYAHU. Israel ilitangaza vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas walioishambulia mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na kuua watu 1200 na kuwashika mateka watu 250. Israel, Marekani na Umoja wa Ulaya wameorodhesha kundi la Hamas kwamba ni kundi la kigaidi. Hata hivyo, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limeishutumu Israel kwa kusababisha vifo vya maelfu ya Wapalestina kwa kuhujumu mifumo ya maji, kitendo ambacho shirika hilo limetaja kuwa ni cha kinyama. Tuhuma hiyo ni ya hivi karibuni zaidi na miongoni mwa shutuma kama hizo dhidi ya Israel kuhusiana na vita vyake Gaza. Israel imekanusha vikali shutuma hizo ikisema kwamba vita vyake vinawalenga wanamgambo wa Hamas wala si raia wa Gaza, lakini vita vyake vinawalenga wapiganaji wa Hezbollah, lakini si raia wa Lebanon wala si raia wa Yemen, lakini kule inawalenga WAHOUTH. Mtazamaji wa The World News, hayo ni maneno ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU akieleza juu ya uhalisia wa mambo na kile kinachofanywa na WAHOUTH wa nchini Yemen, akisema kwamba wameshapambana vilivyo na Hamas ya kutoka Gaza, lakini wameshapambana sana na Hezbollah ya Lebanon, lakini kilichobaki wakati huu ni kundi hilo la WAHOUTH kutoka nchini Yemen. Endelea kuwa nasi kupitia The World News, tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu huu. Naitwa Damu Hussein.